Nataka nikubariki na maneno ya Mungu ya Hesabu sura ya 6 mstari wa 22. Kisha Bwana akanena na Musa kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyo wabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Musa ya kuliweka jina la Mungu katikati ya wana wa Israeli. Kwa hiyo baraka ni kuondoka kwao. Alipoagana na baba yake, baba yake hakumpa mtaji. Baba yake alimpa mbaraka wa Ibrahimu, na ule mbaraka ukaenda naye. Ule mbaraka ukaenda naye. Alipofika kwa mjomba wake, vitu vya mjomba wake vikaanza kubarikiwa, vikaanza kuongezeka. Shalom. Na siku moja mjomba wake Labani akamwambia, tangu umekuja kwangu vitu vyangu vimeanza kuongezeka. Na akampa fursa ya kuchagua mshahara anaoutaka. Akamwambia, chagua nikupe, chagua nikulipe nini. Yakobo akapita. Tumejifunza pale uwanjani, nataka nirudie kwa sababu leo ni siku ya kubariki watu. Sikiliza, Yakobo akapita, akakaa akawaza, sijui kama alipewa siku moja akafikiria, sijui alifikiria siku hiyo hiyo, sijui. Akarudi akasema, nitapita kwenye kundi na wanyama wowote wenye madoadoa na marakaraka na milia watakuwa ni mshahara wangu. Kwa hiyo akajipangia salary. Ushakwenda kwenye interview alafu unaambiwa jipangie mshahara. Mara nyingi ukiambiwa jipangie mshahara unafikiri wanakutega, eh? Wale walioenda kwenye interview wanajua. Ukiambiwa chagua nikuli, unafikiri ananitega ili nitaje mshahara mkubwa, aniambie nenda zako, hatuna hiyo hela. Yakobo akaambiwa nikulipe nini? Maana tangu umeingia kwangu vitu vyangu vimeongezeka sana. Lakini sikiliza, Yakobo akuja na mtaji kwenye ile nchi. Alikuja na mbaraka aliyopewa na baba yake. Na sikiliza nikwambie, kati ya baraka, nataka nikufanye uwe baraka. Hey? Ukienda kwenye jangwa wewe ndio maji. Hey? Si ndio mama mchungaji? Wewe si ndio uko pale umekuwa maji tu. Umeenda jangwa kule umekuwa maji tayari. Ni kwa sababu ya baraka. Baraka ndio inafanya mtu ukienda jangwani maji yanakufuata. Nilisema pale nikasema wewe ni baraka, ukienda jangwani maji yanakufuata. Ukienda porini umeme unakufuata. Unageuza pori inakuwa town. Haleluya! Kwa sababu ya baraka. Lakini nilisema baraka ulinda. Utalindwa na Bwana kwa wivu mkubwa sana. Atakaye kugusa atapotea. Laana ni mbaya sana. Laana ni mbaya sana, si ndio? Tunaelewana? Endelea endelea, maana kalaana kama ng'ang'ana na kenyewe. Yaani nakwambia akabanduki haraka. Kwa unakuta unatoka kanisani, hakuna hata mtu anakutaka hata akwambie twende nyumbani kwetu bwana. Basi unakaa kidogo na watu wanachukuana watu nini nini wanaenda kwao. Wewe unaenda zako, unapiga kona kidogo, unapiga mguu unaenda kwenu nyumbani. Ukiwa na laana utakiwe hata na watu. Haya mambo nimeyasema. Si ndio? Hautakiwi na nani? Na watu. Ukiwa na laana, kuna siku moja mtu alifanya jambo, namwambia asante, anakasirika. Yaani hata asante yako ni hata asante. Wewe hujui laana, laana itakusumbua. Lakini Bwana alimwambia Musa namna ya kubariki watu.
Mimi naomba leo utabarikiwa na Bwana katika kusanyiko hili, ili mwakani uwe na ushuhuda. Na ushuhuda niliousema sio hata ukuja hapo useme namshukuru Mungu, jamani Bwana asifiwe, namshukuru Mungu bla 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 bla. Hapana, nimesema utabarikiwa ukipita watu wanajua. Yaani ushuhuda unaotembea. Usipofikia viwango hivyo, endelea na maombi maana tunaelewa. Unatakiwa ukipita mahali, ukipita tu watu wanasema aisee, au wakipita tu wakikuona mahali aseme kweli huyu mtu. Short of that, short of that. Kinyume na hapo, endelea na maombi. Kinyume na hapo, endelea. Ona mama mchungaji anatikisa kichwa hivi. That is very true. Kinyume na hapo, endelea na maombi. Tunaelewana? Tunaelewana? Yaani ukianza kuwa na ushuhuda wa kuunga huko, nafikiri pale alikuwa ni yale maombi yale. Nafikiri alikuwa ni Mungu pale. Unajua pale unaungaunga. No. Unakuwa ni mtu ukipita tu watu wanajua si yule mtu, maana tunamfahamu. Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifika mwakani mniambie, sio? Lakini uzoefu unanionyesha kwamba huwa hamchelewi kwenye mambo ya mwakani hamchelewi. Uzoefu huwa ananionyesha hey, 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 hey. Anaonyeshaga hey, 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 hey. Sasa mimi naona. Shalom. Lakini rafiki yangu nataka ubarikiwe sana. Na hiyo baraka nataka ikulinde. Ikulinde. Kila hatua yako hiyo baraka ikulinde. Ikulinde na watu wabaya. Watu wa kijijini wabaya na watu wabaya wa mjini. Tuko pamoja? Ehe. Ukienda mjini ukutane na watu wabaya, baraka ya Bwana ikulinde. Ukiwa kijijini ukutane na watu wabaya, baraka ya Bwana ikulinde. Wakikuvizia, baraka ya Bwana ikulinde. Wakikutegea ni chochote, baraka ya Bwana ikulinde. Wakikuchongea, wakikuchochea, baraka ya Bwana ikulinde. Wakikusingizia, baraka ya Bwana ikulinde. Yaani nataka ikifika mahali wakikusingizia, badala ya kutokea matokeo ya kusingizia yatokee matokeo ya baraka. Washangae walikusingizia jana, badala ya kushushwa cheo unapandishwa cheo zaidi. Haleluya! Haleluya! Baraka ya Bwana huwa inabadilisha machozi kuwa furaha. Baraka ya Bwana huwa inabadilisha msiba kuwa harusi. Badala ya harusi, badala ya msiba inatokea harusi. Haleluya! Haleluya! Hujawahi kuona wewe mtu unaenda mtu anasemewa vibaya, unashangaa anapendwa zaidi. Yaani amesemewa ili achukiwe, unashangaa ni kama vile umemtangaza. Ni kama vile umetangaza ubora wake. Huyo mtu ana baraka ambayo hakuna maneno yanaweza akatengua. Tulijifunza pale Balaamu alienda kulaani, na yule mtaalamu wa kulaani, na alikuwa ni maarufu kwa kulaani. Akaenda pale, Bwana akamwambia, shh, kwanza ni nani hao wako kwako? Wamekuja kufanya nini kwako? Akamwambia, sasa sikiliza, nenda. Hao watu nimewabariki. Hao watu nimefanya nini? Nimewabariki. Hiyo ndio sauti itakuwa inanena. Kila adui zako akiinua mguu kuja kukulaani, sauti itakuja kutoka mbinguni itawaambia, huyo mtu nimembariki. Huyo mtu nimembariki. Hata akienda kwa mganga wa Sumbawanga kule, mganga hataletewa hilo neno, hataambiwa huyo mtu nimembariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna sehemu zenye waganga wakali sana. Kuna sehemu zenye waganga wakali ambao hata hawaambiwagi shida ya mtu. Yaani ukiingia tu anakutaja jina, alafu anakuambia na shida yako.
Ukicheza anakutajia na kaka yako anaitwa nani. Ukicheza anakutajia na baba yako anaitwa na, akucheza anakutajia na umri wako. Jamaa mmoja aliombea mganga, alienda mganga mmoja Morogoro, akaenda hivi, alipoingia tu akasema, sio aliitwa Charles, nimesahau, ni ushuhuda wa zamani. Ameingia tu akamwambia Charles karibu. Amenijuaje mganga? Akamwambia naitwa Jicho Muona Mbali. Naitwa Jicho Muona Mbali. Aambiwi jina wala aambiwi shida. Sasa waungu hawa unaenda ndio eti unamwambia eti sema ni nini unaumwa, ni huo uongo. Si ndio? Kuna mganga yuko wako maeneo alafu yuko kule ndani, unaenda ndani ukiingia tu hata hajawahi kukuona, ni wa porini huko. Charles karibu. Una shida hii. Una dua kwanza. Yaani cha kwanza hiyo una dua kwanza. Nakwambia naitwa Jicho Muona Mbali. Nilializia hiyo nikasema kweli aisee si mchezo. Tunahitaji kumtafuta Bwana. Kwa ajili ya majicho muona mbali. Si ndio? Hey, yaani ukikaa vibaya nakwambia baba yako anaitwa nani, anakuambia ulikuwa ulitoka ulikuja lini na ulikutana na nini na shida zinazokusumbua, anakuambia hahitaji kuelezwa. Hahitaji kuelezwa. Lakini hao sema hao baraka ya Bwana huwafikia. Yaani ile anaanza kuprocess jina lako, anasikia sauti inamwambia huyo nimembariki. Huyo nimembariki. Akigoma anaonyeshwa kwanza advertise. Anapigwa karadi fulani vishwa.
Kabuku.
Hey.
Kabuku.
Haleluya. Nataka ukawe hivi ili siku zote wakuogope. Nataka wakuogope. Unajua, ngoja nikwambie, unatakiwa uwe katika viwango ambavyo adui zako wataogopa kuja. Yaani wakiwaza habari zako inabidi wapige mahesabu vizuri. Lakini sometimes umekuwa namna ambayo hata mapepo yanayokwenda tu. Kwa hiyo wale wasio wamerusha nani, mtajifunza taratibu.
Shauri.
Kwa hiyo ile senu era kuri kafikano kulika kwa tario fence kana tari mberu kachia. Kachia na kachia kambomure na she sana. Wameru mpo.
Tupo.
Kwa hiyo ya sebro. Efu na mapepo achia ada. Talikesha kwa fundi. Likaachia na likenda kurishiwa, likeruarua, likaruarua, likaruarua, likafika likangwa mwango urie likaachia, likamurana sana. Alafu kwa loto like sana kwa mukarasa arosha likaruo. Kamboshi ngeterwa kira likalala liyo ndesi liyo ndondo liyo ngono ndondo kwa liyale likakuyana maikala mfika. Bila nguvu sasa hapo ni kwamba mtakuwa ndo ndugu yako. Si ndio? Tunaelewana? Sasa unatakiwa ukae kimotomoto kiasi kwamba pepo ikitaka kuja kwako lazima wapige mahesabu, wakae kikao. Waseme jamani tunaendaje maana ule mlango hauingiliki. Tunaelewana? Usiruhusu unyonge. Shetani hata anazurura zurura tu akifika kwako anapitia tu. Hey? Nataka mwakani uwe fire. Fire, sema fire. Sema fire. Sema mwakani nitakuwa fire. Nataka uogopeshi. Sio pikipiki yako, pepo tu inapita pita huku ikakuwa yuri tula pikipiki tano ikakuwa yafu hiyo kitu. Bana, don't allow, usiruhusu. Si ndio? Hey. Ikakuwa yuri ingawa miru ila ikakuwa yoka kuninga ndure wekula kwa liwe ni mru umanukao. No, hapana. Haleluya. Haleluya. Shalom, shalom, shalom. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akubarikie na kunini? Na kukulinda. Uso wa Bwana uende na wewe.
Akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Sema amen. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Sema amen. Nataka Mungu uso wake uende nao na fadhili za Bwana ziende nao. Haleluya. Kuna mtu nilikuwa naye akasema, tukawa tunamzungumzia mtu fulani ambaye sitaki kumtaja. Akasema shida yake si kwamba hajatenda mazuri, ni uso tu hana. Nkisangu data. Wale wale maana akisangu. Nkisangu data ari kisangu ndiko. Hata afanye mema namna gani kaka ari kisangu. Sasa naomba uso wa Bwana uende nao. Tunaelewa? Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Alafu Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Maana yake uwe na amani tu, amani tele. Si ndio? Vitu vya kukuondolea amani vipotelee mbali. Anasema hivi ndivyo tutakavyoweka jina la Mungu juu ya wana wa Israeli, naye atatubarikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninakwambia hautakatiza mwaka na hiyo shetani itakuacha tu, maana tutaishambulia mpaka itakuacha. Haleluya. Wanatushambulia na sisi tunawashambulia. Wanatushambulia na sisi tunawashambulia. Wanatushambulia na sisi tunawashambulia. Alafu tunang'ara kuliko wao. Wakitupaka matope hayakai juu yetu, maana tumepakwa mafuta na Bwana.
Yes.
Haleluya. Utaenda kung'ara, matope hayatakaa juu yako. Utakuwa bora kuliko wao. Haleluya. Ubora ambao haupimiki utakuwa juu yako kwa jina la Yesu. Utakuwa na baraka, utatengeneza vitu vitatengenezeka. Alafu sema ehe. Alafu sema ehe. Unakuwa hatari kwa shetani. Shetani akikuona ni mbio. Shetani akikuona ni mbio. Pepo ikikuona ni mbio. Maana una upako. Hivi unafanya mchezo. Mungu yuko Luaini. Acha tuite Luaini baba. Mungu yuko Luaini. Acha tuite Luaini. Mungu yuko Luaini, alafu anaibadilisha inakuwa baraka. Na watu wake wanabadilishwa wanakuwa baraka. Maana nguvu ya Mungu inabadilisha. Nguvu ya Mungu inabadilisha. Haleluya. Hebu nyanyua mkono hivi. Sema natoboa. Sema natoboa. Kwa jina la Yesu. Sema natoboa. Watake wasitake, natoboa mimi hapa. Sikiliza nikwambie tena. Sema, nisikilize. Sema ikitokea ukame, sema ukitokea ukame kwenye nchi yangu, sema mimi nipo. Sema mimi nipo. Nitapigana nao. Nawafundishaga jeuri ujue. Yaani mimi nipo. Elia alisema hivi baba. Alisema haitanyesha mvua hadi kwa neno la nani? Sio kwa neno la Bwana, kwa neno langu. Ndio maana nakwambia ikitokea